Kwa sababu leo ikitokea ukiona tu Chadema wameandika neno free, free fulani, mjue hicho ni kifo. Na watu mtaani wameshajua. Hata juzi rafiki yangu nilikuwa nimekaa naye sehemu tunakunywa maji, alivyoona free free Boniface Jacob akasema rafiki yangu ameshakufa. Chadema wameshaua rafiki yangu. Kwa sababu ukishaona free tu wanajua ni kifo hicho. Lakini baadaye jeshi la polisi akisema tunayo, akasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Lakini nawaambieni ilitokea kifo cha binti yetu mdogo mwenye ugonjwa wa albino anaitwa Asimwe Navath. Mliona kile kifo kilivyotokea, hamna mtu aliyesema free. Jeshi la polisi likachukua maamuzi, lilivyochukua maamuzi wakaja kukuta watu waliomuua ni fulani na fulani. Lakini naomba niwaambie kifo kingine ambacho vifo vilitokea Kibiti kule. Watu walikufa Kibiti, viongozi wa CCM. Lakini kwa sababu ya utulivu wa Chama cha Mapinduzi walikamata baadhi ya wauaji na sehemu ya Kibiti ilikuwa tulivu. Lakini Nondo, Abdul Nondo huyu kijana wa ACT alijiteka. Hamna mtu aliyepiga kelele, lakini wakaja kugundua kumbe ametekwa na mpenzi wake huko Iringa, alienda huko. Kwa hiyo matukio ambayo watu wanatekwa ya uongo au ya ukweli, polisi wakiamua kuchunguza wanayapata. Twende hata kwa mzee Mvungi, Dr. Mvungi. Dr. Mvungi alipouawa, hakukuwa na free free free. Watu walikuja kugundua kifo kimekufa kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hivyo vifo vingi. Twende pale Temeke Tandika. Juzi sisi wana CCM tumepata msiba wa dada yetu Ezenia Kamana. Ezenia Kamana alivyofariki waliandika tu ndugu zake amepotea. Baada ya siku chache polisi wakapata viungo vimetupwa. Yule jamaa baada ya kushika vile viungo, yule mpenzi wake alijisikia vibaya moyoni. Anaitwa Ali Wasinza. Alienda akamwambia jeshi la polisi, mimi ndio nimemuua na viungo vingine viko hapa. Kwa hiyo angalia matukio yote ya kuteka, ya kuua watu yasipozungumzwa na Chadema, watu wanapatikana, walioua wanapatikana, walioua albino wanapatikana, waliomuua Azania wanapatikana. Lakini fuatilia matukio yote ambayo Chadema wanasema free, huyo mtu amepotea. Na ndio maana mimi nawaambia leo vijana wangu ambaye ni soka, vijana wadogo ni wacha wakina soka, Mlai na dereva wao Mbise. Leo tungekuwa kwa umakini, Chadema wasingeandika yale matukio. Yawezekana kuna matukio mengine ya ujambazi, yawezekana kuna matukio mengine ya kuzurumiana, yawezekana kuna matukio mengine ya kisiasa. Lakini leo vijana wadogo wakina Mbise maskini wa Mungu wamepigiwa simu kwenda kufata pikipiki yake, pikipiki yake ambayo imepotea miaka kadhaa. Yaani pikipiki ya huyu kijana nani Soka, mwenyekiti wa vijana wa Bavicha Temeke, alipotelewa nyuma na pikipiki yake, lakini dereva wake alikuwa anaitwa Mbise. Akawapigia wenzake wakina Mlai na wakina Mbise dereva wake, twende tukachukue pikipiki yetu. Nyie mnajuaje aliyewapigia ni polisi? Waliopigiwa ile simu wameondoka, wametekwa. Wametekwa na nani hatujui. Baadaye kuliacha jeshi la polisi lishughulikie ili liwapate hao vijana. Chadema wakaanza free. Free free free, kafa. Mzee wetu Kibao, sisi tunamuita Medi. Free free free, kaondoka. Na ameachana na John Mnyika. Wameachana na John Mnyika makao makuu, ameenda amepanda basi kwenda kwa Tanga, kafariki. Kwa hiyo mimi nawaambia jeshi la polisi, lazima mchukue maamuzi magumu ya kuzuia haya mambo ya uongo ya Chadema ya free free free. Chadema wakishaandika neno free, ndugu za watu, mkiona Chadema ameandika kaka yako, mdogo wako, ndugu yako, mme wako free, mjue ameondoka huyo. Kimbieni polisi, polisi wawasaidie. Lakini mkiwasikiliza polisi nani Chadema hao, haki ya nani wanamuondoa huyo mtu? Hayo matukio yameanza muda mrefu na wameyatengeneza, na leo wanakuja kuyatengeneza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Namwambia juzi nilifurahi sana mama alivyozungumza na jeshi letu la polisi, lakini vile vile nampongeza mama huyu kwa sababu wengine sisi tunaokaa vijijini tunaona polisi kata, tumeimarisha polisi kata kule vijijini, tumeimarisha jeshi la akiba. Kwa hiyo leo haya mambo yote yanayofanyika mema kwa ajili ya kulinda ulinzi na usalama na mali za watu wetu, leo Chadema wanachukulia kimasiala misiala na kuua watu wetu. Mimi sitakubali. Kwa hiyo naomba nizungumze leo hawa ndugu zetu hawa maaskofu. Nataka nizungumzie maaskofu kidogo na hivi vituo vya haki vya kisheria, human rights. Leo matukio mengi yanatokea, watu wanauawa, watu wanatekwa, labda tuchukulie mmoja au wawili. Leo mnaonyesha ni matukio mazito sana, mnaanza kusabotage serikali yetu. Lakini naombeni niwaambie kwamba haya mambo sasa hivi yanaenda kukoma, na ndio maana nawaonya Watanzania tarehe 23 ninaomba msiingie barabarani, kwa sababu mkiingia barabarani hao wenzetu Ninyi ambao hamna kazi za kufanya, mtafanywa kama Aquarina, mtapotezewa maisha yenu, kwa sababu hawa jamani watu ambao wanachukua misaada kutoka. Niliwaambia juzi kuhusu CAS, Konrad Adenauer Stiftung ya Ujerumani, ambayo ni shirika la chama cha CDU ambayo inaisponsor Chadema, na juzi tumemuona katibu wake mkuu ameoa afisa wa Konrad Adenauer Stiftung John Mnyika. Leo yanaenda kutokea ni kwa sababu wanataka kuhifadhi hela zao, wanaenda kutengeneza matukio ya ajabu. Kwa hiyo napomuona leo rais wetu anakuwa strong na analihutubia jeshi letu la polisi na analiambia mwelekeo, hii serikali sio serikali ya samaki. Yaani wewe kila siku tunatishwa na Mbowe, kila siku tunatishwa na Mbowe, kila siku tunatishwa na Mbowe, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana leo rais ametoa 4R, na namuomba rais, naliomba jeshi la polisi, iwapo ikitokea unataka 4R tena, ni vizuri hawa jamaa waite, wakae chini waandike, la sivyo mwisho wa siku watamaliza tena, watakugeuka. Tumeona umetoa 4R, umewapenda, umewajengea jengo la makao makuu, umewapa pesa, umefutia madeni, umewasaidia makesi yao, lakini mwisho wa siku leo wanakuona haiwezekani. Kwa hiyo mimi nasema hawa wahuni sasa hivi tumeamua kukabiliana nao kwa sababu haiwezekani tuendelee kuua Watanzania kwa sababu ya siasa zao na kutaka kujidai wanataka dola. Dola haichukuliwi kihuni. Dola nendeni, fanyeni utaratibu wa kisiasa, Watanzania watawaelewa na mwisho wa siku watawachagueni na mtaenda Ikulu. Lakini ukitaka kutoa dola kwa kutoa damu za watu, nawaambieni damu hizi zinasema, na ipo siku, bahati nzuri kule Tanga wameshasoma Albadili, na ipo siku mtaona majibu. Yaani kuna watu mule makao makuu ya Chadema watapewa majibu kwa sababu wahuni walitaka kukopesha kesi ya Mzee Ali Kibao. Twende tufanye uchunguzi wa Ali Kibao, tuache mambo ya uongo uongo, majaji, si mahakama ya majaji, si tulete Scotland Yard. Twende tukafanye uchunguzi kama hatujakuta aliyemuua Ali Kibao yuko makao makuu ya Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza mambo mengi sana, lakini naomba mwisho nizungumze hivi leo Watanzania, pamoja na kuwapuuza hawa wahuni wa Chadema, lakini naombeni mpuuze, naomba nitumie ile neno waandishi, sasa msipoliweka shauri yenu, mpuuze Changudoa, anaitwa Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Yule ni Changudoa tu, yule ni Changudoa tu. Lakini mimi naomba hawa maaskofu wetu, hawa vijana wanaomtukana rais wa hapa nchini, achane na huyo Changudoa, muwakemee. Mimi ningeona askofu ana akili, Askofu Shoo, ningemuona askofu ana akili, angemkemea, angewakemea wa vijana wa Chadema wanaomtukana amiri jeshi mkuu. Ningeona mapadri wana akili kama wangekemea watu wanaomtukana amiri jeshi mkuu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Mwekiniruhusu. Bahati nzuri juzi nimejibu swala langu la kutekwa, na bahati nzuri tena nikawaambia jameni Watanzania, usiombe mtu akatekwa. Maumivu mtu anayopata kwenye kutekwa ni maumivu ya ajabu. Mimi niliona nimekufa, lakini Mwenyezi Mungu yupo, nikaokolewa. Ilikuwa siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2014, nilifanikiwa kwenda ofisini kwangu Duse. Nilikuwa nafanya kazi Duse, nikaingia Duse asubuhi, kwa hiyo nikafanya kazi zangu. Nitaenda haraka kwa sababu ni story ndefu ili munielewe. Kwa hiyo nilipofika Duse nikafanya kazi zangu. Kulikuwa na kesi hapa mahakama ya Kisutu nafikiri. Kulikuwa na kesi kati ya Zitto na Lissu. Yaani Zitto anawakilishwa na Albert Msando kama wakili na Lissu anaiwasaidia Chadema kuhakikisha Zitto anaondolewa ndani ya Chadema mwaka 2014. Kwa hiyo mimi sikuwa kwenye hiyo kesi, ila mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema wilaya Temeke. Kwa hiyo watu wakaenda mahakamani, kumbe kule mahakamani walikuwa wamekubaliana hivi, Temeke, wilaya Temeke, Ilala na Kinondoni, na mimi nilikuwepo kwenye hicho kikao, viongozi wote wa hizo wilaya tatu. Yaani mwenyekiti wa Temeke ambaye ni mimi, mwenyekiti wa Ilala ambaye ni sijui alikuwa anaitwa bwana nani ayamia CCM, na mwenyekiti wa Kinondoni ambaye ni Boniface Jacob, na dada mmoja anaitwa Hawa Mwaifunga, Hawa Bananga. Tulete magari, tulipe watu waje mahakamani. Wakifika mahakama ya Kisutu, Lissu akiwa anaingia, Tundu Lissu kutetea Chadema, wamshangilie kabla hajaingia mahakamani, wamshangilie sana. Lakini Zitto na Albert Msando wakiwa wanaingia mahakamani, wamzomee mbwa, wamtukane, ili kwenye vyombo vya habari aonekane ni msaliti, wamuite msaliti, msaliti. Kwa watu wakaja mahakamani, mimi nikaendelea na kazi zangu.
Sasa kumbe kilichotokea pale mahakamani siku hiyo ni kinyume. Ujue Temeke, Ilala, Kinondoni na ni tofauti yake ni kwamba Temeke sisi ni watu ambao tunaitwa oya oya, si ndio? Manake tulijaa mahakamani. Kinondoni na Ilala ni mabitozi, eh? Manake hawakuja mahakamani. Kama walikuja, walikuja na vigari vyao, viviti, vinini, si ndio? Kwa hiyo Temeke walikuwa wengi pale mahakamani. Kwa hiyo alivyoingia Lissu, nilikuwa na tawi langu kule Mtoni. Nilikuwa na tawi la Chadema nimelianzisha, nakaa, nikirudi nakaa pale. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale muda mrefu. Ilipofika saa 2 usiku napigiwa simu. Kuna watu wameingia ofisi ya Chadema hapa kutoka makao makuu na wameenda na gari ya makao makuu Toyota Hilux nyeusi. Wamekuja wana magwanda, wamekuja wamejiwekea madude, wana virungu, wamefika wamefunga ofisi yako. Wananipigia mimi simu. Nikamwambia kama wamefunga ofisi haina shida, mpigieni katibu aende akafanya nini? Akaripoti. La sivyo tutaenda makao makuu tu, haina shida. Mimi nimekaa pale najiandaa sasa nifanye nini? Niondoke nikalale baadaye kwenye saa 5 ili kesho niondoke. Sasa nilikuwa mwenyewe. Wachaga wenzetu hao wanaenda kwenye sherehe. Mke wangu ni Mchaga. Kwa hiyo alikuwa ametoka ameenda Moshi. Kwa mwezi wa kwanza huu nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo nimekaa pale kuvuta muda ili baadaye niondoke kwenda kulala, nifanye nini? Asubuhi niende kazini. Usiku ule tumekaa na watu, nasikia watu kama 6 wamekuja na makombat. Sekunde tu wamenifunga uso. Wale vijana wengine nilikuwa nimekaa nao, ghafla naona wanaenda leni, wanaambiwa mkimtaka huyu bwana mumfuate Central Police. Central gani? Bado sijajitetea, naona narushwa kwenye gari, gari nyeusi, nafungwa vitambaa, naondolewa. Nikasema kama ni Central sio mbaya. Vitambaa nimefungwa, nikafungwa pingu, nikaondoka. Sasa najua nikitoka nyumbani kwangu kona hii, kona hii, kona hii, najua Central naenda hapa. Naona kona zimezidi. Kona kona kona, nikasema hii leo sasa napigwa. Lakini nikiwa kwenye gari wananichoma visu mgongoni, wananiminya, wananipiga. Nalia, gari inaenda spidi. Nilipofika sehemu kama saa 1 hivi nikashushwa. Niliposhushwa naambiwaje, tunaomba utueleze wewe Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, ambaye Kitila tulikuwa tunafanya naye kazi Duse pale. Wasema mmeisaliti vipi Chadema? Sema mimi naisaliti vipi? Sasa walikuwa na simu yangu, inaonekana walikuwa na mtu wa IT pembeni, kwa sababu hata ukiwa kwenye kitambaa mbele unaona kuna gari inawaka. Na baadaye jamaa yule anasemaje? Jamani, tunamuonea bure Yona. Yona hana mawasiliano na Zitto wala Kitila kwa muda wa miezi. Kwa hiyo tunamuonea. Wakati huo ameshanichoma. Naumia. Wale jamaa walichofanya alivyowaambia hivyo wakasema sasa sikiliza bana Yona, tukusaidie kitu kimoja. Sisi tunaomba sasa tuachane na hayo. Tutakusamehe. Tunakusamehe. Tutamwambia Mbowe akuchangie pesa, tutamwambia Mbowe akurudishe kwenye cheo, lakini vile vile wewe tunaomba utusaidie mambo machache. Moja, tukurekodi useme kwamba wewe Zitto na Kitila Mkumbo mnatumika na Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa nchi, kwamba mnaisaliti Chadema. Nikasema mimi siwezi. Niliposema mimi siwezi kwa sababu Mungu hajatuumba kusema uongo, na ndio maana kuna watu hawawezi kusema ukweli, na serikali hii watu hawawezi kuambieni ukweli kwa sababu wakimaliza kutekwa mnawatenga, na ndio maana bora waende waseme ni CCM ndio imewateka. Mimi nilikataa, nikasema siwezi kumsingizia Jakaya. Nikasikia wananifungua pingu. Lastly nilichokishuhudia ni kisu kiko hapa usoni na wakanipiga na fimbo. Kwa hiyo nikawa nimeanguka, nimezilai. Niliona giza, nikakaa pale sijui muda gani, lakini mimi nilichukua nyumbani kwangu saa 5 usiku tarehe 6 hiyo. Ilipofika saa 11 asubuhi nafikiri, nikasikia swala swala. Swala swala ile inaniamsha, ndio nashtuka. Sasa naamka, najaribu kuamka, miguu yangu haitaki kuamka, nimechomwa huku, nimeumizwa kwenye nerves. Nilichofanya nikajaribu kushika huu, amefunga, alitoa pingu akafunga mkono nani kikamba fulani hivi, sijui kitambaa cha handkerchief. Kwa hiyo nikajaribu kukifungua na meno kikafunguka. Sasa nawaza usoni nikifungua kama wako hapa si wataniua. Lakini Mungu akasema fungua, nikafungua. Nikajaribu nikaona sasa, naona damu, naona nimechoka, nahitaji maji ya kunywa. Sasa sina jinsi. Kwa hiyo mwisho wa siku ikakubali kwamba ngoja nisubiri nife tu. Kwa sababu hamna namna, nguvu zinaisha. Uzuri ilikuwa saa 11. Misikiti wameweza kupiga piga nini zile swala swala, najikongoja imeshindikana. Kwa hiyo nikakaa hapo kusubiri maisha yangu basi, kwa sababu niko porini. Naona ni pori kubwa sana.
Ghafla ninasikia kuna watu wanasema huyu hajauawa, twendeni. Inaonekana mwisho wa siku ni walishirikisha. Wakafika pale wakaniuliza, wakanikimbizia maji, nilikuwa nimevuliwa sheti, wakanivalisha, wakaniletea boksi. Miradi hayo alikuja, nafikiri alikuja na Wambura, huyu alikuwa RPC wa Kinondoni ambaye ni IGP sasa hivi. Walipokuja pale hawa jamaa waliwapigia simu, kumbe wale ulinzi shirikishi ni wa Wambura RPC. Wakampigia simu Wambura, akaingia pale na magari asubuhi. Kufika pale Wambura akanichukua haraka, kama mnaona kwenye mitandao, wakaniweka kwenye gari, wakanikimbiza Muhimbili. Nikapewa maji ya kunywa, nikafika Muhimbili, nikafanyiwa treatment, nikakimbizwa Moi, wakaangalia wakagundua sijaumizwa kwenye kichwa humu. Baadaye nimekaa pale Muhimbili, naona wale vijana wa Chadema wanakuja, yani walioniteka wanakuja tena, manake naona kifo. Nikaomba marafiki zangu waniondoe pale, la sivyo jamaa watanichoma sindano, kwa sababu nawajua ni magaidi. Mimi silimo mule ndani, najua kitengo cha Red Brigade kinafanya nini, na wajua kina Mnyika wanafanya nini, na wajua kina Boniface Jacob wanafanya nini, najua Freeman Mbowe anafanya. Na ndio maana juzi wakati anahutubia vijana wake walimuitikia tuwateke, akasema sio tuwateke, rudieni ile hotuba. Wale vijana walisema tuwateke, akaizuia. Vile vikao mambo ya kutekana yanafanyika ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa taifa. Na ndio maana wanamwagia yule kijana tindikali Igunga. Mnyika ndiye alimwaga tindikali ile Igunga. Leo mkimkagua kina Mnyika wana makovu ya tindikali, walimwaga tindikali ile na ni msitu wa Hani Hani na Land Cruiser ya Freeman Mbowe. Kwa mimi nilipomaliza sasa kutoka pale, watu jokaje, nikamwambia jamani, naombeni mniondoe hapa nitakufa. Watu wakaja kuniondoa pale, wakanipeleka hotelini. Nimefika hotelini baada ya siku mbili hali yangu ndio ikabadilika, sasa siwezi kula. Kumbe yale nilikuwa ametolewa tu na hizi dawa za maumivu. Wakaleta madaktari wakanitibu pale hotelini, baadaye nikashindwa kabisa hata sauti ndogo, wakanihamisha. Bahati nzuri Zitto Zuberi Kabwe, Mungu ambariki, alinihamisha akanipeleka kule chuo kikuu Changanyikeni. Kulikuwa na sehemu ya tulivu, nikakaa mwenyewe, akaniwekea magodoro. Nimetibiwa pale mpaka nimepona, nimerudi nyumbani kwangu. Narudi nyumbani kwangu nakuta chuo cha Dusa wamenifukuza, nikatelekezwa, nikakaa nyumbani kwangu. Tena nawashukuru baadhi ya waandishi wa habari, ndio baadaye tulikuja kuungana hawa wadogodogo, wanakuwa naona sura hapa sasa hivi, wanakuwa kuwa marafiki zangu hao, ndio wamenisaidia saidia kubusti busti. Baadaye nikafanikiwa kutafuta tafuta viajira, nikawa nalisha, kwa sababu mimi na watoto na familia, nalipa kodi wakati huo sijajenga, nahitaji maisha yaende, afu watu wameniharibia maisha, sina jinsi, inabidi nipambane tu. Nimejaribu kufuatilia kesi yangu Central, imeshindikana. Mpaka juzi nilivyoona hotuba ya matumaini ya Rais Samia, mpaka juzi nilivyoona hotuba ya matumaini ya Dr. Samia kwamba tunahitaji, baada ya kifo cha Ali Kibao, akasema tunahitaji matukio yote yaliyopita na matukio ya sasa yachunguzwe. Ndio maana Chadema waliposikia matukio ya sasa, kwa sababu wamempiga Ali Kibao, na matukio yote ya nyuma, Mbowe akaanza kuweseka. Ndio maana presi kila siku za uongo ili kuzuia jeshi la polisi lisifanye uchunguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio historia kwa ufupi sana nilivyotekwa. Lakini msiombe ndugu yako akatekwa, na waandishi waambieni ndugu zenu wasiombe Chadema ikakuandikia.